Nativity Mtindi Nzuku mwenye umri wa miaka 27 alikamatwa akiwa nyumbani kwake Kitengela. Nativity anashukiwa kuwa yule mwanamke aliyekuwa akipiga simu kwa mamake marehemu Shantel Dzembi kutaka pesa za ukombozi. Alikamatwa akiwa na kadi ya simu aliyotumia kwa mawasiliano ya kutaka shilingi 300,000 zitolewe ili Shantel aachiliwe huru.
We got information that certain individuals had made some demands to the mother for them to release Shantel. From that time, the narrative changed from missing person to the kidnapped person.
Maafisa wa polisi waliomkamata walipekua chumba chake na kupata bidhaa nyingine ambazo wanazichunguza.
The narrative changed now from the missing person, kidnapped person to murder case, which we have been working round the clock to resolve. Luckily enough, we have arrested two individuals whom we strongly believe were involved in the murder of Shantel.
Mshukiwa mwingine mwanamke aliyekamatwa ni Agnes Kasiva Nzioki anayedaiwa kumchukua Shantel kutoka eneo alikokuwa akicheza karibu na nyumbani kwao huko Kitengela na kumfikisha kwa wauaji. Sasa washukiwa waliotiwa nguvuni ni wanne. Wawili Livingstone Makacha Otengo na Francis Mbuja Mikuu walifikishwa mahakamani jana. Wote wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kitengela.
What we found is the late Shantel died because she was smothered. When I say smothering, I mean that she was suffocated with the blockage of the nose and the mouth until she died. So we've also collected some samples. It's not very clear whether she was raped, but we've taken some samples for further analysis so that we can establish that.
Those who did this heinous crime will never go unpunished.
Franklin Wala, K24 Wikendi.